Ni tarehe 4 Januari, Jumanne katika msimu wa Noeli. Somo kutoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 35 hadi aya ya 42. Siku ile Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka, akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi, unakaa wapi?" Akawaambia, "Njoni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni nduguye, akamwambia, "Tumemwona Masihi." Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simeoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa." Tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, umesikia simulizi la matukio yanayoeleza wafuasi wa kwanza wanavyomwelekea Yesu. Lakini umesikia habari ya Yohane Mbatizaji anavyomtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake. Yesu anapita na Yohane amemwona Yesu, anawaambia wanafunzi wake, "Tazama, yule ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu." Tunafunzwa kwa vitendo vya Yohane, lakini tunafunzwa vile vile kwa vitendo vya wafuasi hawa wa Yohane. Yohane anafanya kazi ya kumtambulisha Yesu kwa wale aliokuwa pamoja nao, mintarafu vijana wake. Bidii hiyo ya kumtambulisha Yesu inaongea harakati njema ya umisionari, harakati njema ya kuwaongoza watu katika njia ya wokovu, harakati ya kuwapeleka watu kwa Mungu. Hakuwaonyesha umaarufu wake yeye, wala hakutaja nafasi ya upekee wake, lakini si yeye ila Yesu anasema yule ndiye mwana kondoo. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee tujifunze elekeo hili zuri sisi tuliobatizwa. Maisha yako kwa dhima ya kauli zako, vitendo vyako na hata fikra, ni vizuri yakatenda jukumu hili la kuwafanya watu wamfuate Yesu. Wewe kwa dhima ya Ukristo wako, uinjilishaji wako ni hasa matendo yako kuongea, kauli zako kuvuta, na hata fikra zako kushawishi. Kushawishi watu waende kwa nani? Waende kwa Yesu. Mwenendo wako mzuri unaongea kitu kizuri sana ambacho kinakuwa daraja, wewe kuwa daraja kwa watu kuelekea kwa Yesu. Ni wakati mwafaka wa kujipima. Hivi wewe umekuwa dira ya kuwapeleka watu kwa Yesu au kuwakwaza? Uadilifu wako, utu wema wako, utakatifu wako kwa jina la Yesu, uwazalo, utendalo na unenalo, lina nafasi kubwa ya watu kuguswa na Yesu na kumfuata Yesu. Hawa wamemwona Yohane kwa kauli zake anachora njia ya watu kuelekea kwa Yesu. Uko uwezekano wa kuwa kizingiti cha kuzuia watu kwenda kwa Yesu, hasa pale tunapokwaza kwa mienendo yetu, tunapokatisha tamaa kwa kauli zetu, na tunapotoa fikra mbaya zisizowapeleka watu katika utu wema wa Kikristo. Yohane anatekeleza wajibu wake.
Yako mengi yanayoalika siku hizi za leo. Vijana hawa katikati ya sauti nyingi wanaisikia sauti nzuri inayowapeleka watu kwa Yesu na wanamfuata Yesu. Sijui katika dunia ya leo sikio lako umelielekeza wapi? Umelielekeza kwa sauti inayoalika kwenda kwa Yesu au umelielekeza kwa sauti inayoalika kwenda katika malimwengu? Na wewe mwenyewe jipime, wenzako unawaalika wapi? Unawapeleka baa au kanisani? Unawapeleka kwenye starehe au kwenye ibada? Na hatua zako ujiulize, zinamwelekea nani? Hawa mitume wanamwelekea Yesu mpaka Yesu anageuka. Mnatafuta nini? Anawauliza. Na wao wanauliza, Bwana unakaa wapi? Na Yesu anasema, njoni nanyi mtaona. Injili inasema walienda wakaona alipo, wakakaa naye. Kumjua Yesu huhitaji kumsikia. Zaidi ya kumsikia, nyongeza inahitajika, kuwa naye, kuwa na muda naye. Mitume wametulia na Yesu siku nzima na wakabaki kuwa wanafunzi wake. Jipime, unakaa wapi? Unakaa kwa nani? Na panatayarisha njia ya kwenda kwa nani? Niombe langu kwa Mungu siku ya leo, maisha yako yatenge kitambo cha kuwa pamoja na Yesu, na wewe utaona. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.